Kijiji cha Kangangu eneo la Maragua kaunti ya Murang'a wanaitaka idara ya wanyama pori kumkamata fisi ambaye amekuwa akishambulia na kuua mifugo yao. Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Anthony Maina ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Kangangu, mnyama huyo aliwaua kondoo wake watano. Akiongeza kuwa wazazi wanahofia usalama wanao ambao wanaondoka asubuhi na mapema kufuatia simulizi za kutisha kutoka kwa kaunti ya Juja, Kiambu. Wakazi hao walionyesha kutoridhishwa na masomo ambayo yalisambazwa na idara ya wanyamapori kuhusu jinsi ya kuepuka mashambulizi ya fisi. Wakazi hao wametoa wito kwa shirika hilo ama idara hiyo kumkamata fisi huyo ili kuepuka kupoteza maisha na mifugo zaidi.
Nilipatwa na janga, manake mimi kuwa nimelala, lakini nikasikia sauti nje ya nyumba. Nikatoka nikachukua hii rungu, nikatoka kama mwanaume, lakini ile sauti nisikia singeweza, singevumilia. Kutoka nje nikakuta hey, kondoo wangu amevamiwa, boma limevunjwa na ona hakuna yuno imegonga. Kumbe kuna kitu kimevuta ubao ukatoka na akaingia ndani. Yule ni mnyama aitwaye fisi.
Tuko na uoga mingi sana kwa sababu kama jana juzi kuna fisi ilikuja akatupata hapo tukiwa tumesimama kwa njia na mrafiki yangu akatupata hapo, tukajaribu kumkimbiza na hakuweza kupotea. Kwa hivyo alisimama hapo anatuangalia kwa ukali sana. Kwa hivyo sasa sisi ombi letu ni hili, sisi watu wa bodaboda tukitembea usiku ama tukibeba watu huku usiku, unapata huyo fisi hata anakutoa kwa pikipiki, anakukimbiza huko, anaweza uma mtoto, anaweza uma customer mwenye umebeba. Ombi letu ni kuomba wale watu ambao wanashughulika na hawa wanyama, mkuje mtusaidie, tushike hawa wanyama, mtuondolee hapa na msigojee wafanye madhara kubwa.
Nilipatwa na janga, manake mimi kuwa nimelala, lakini nikasikia sauti nje ya nyumba. Nikatoka nikachukua.
Tuangazie taarifa.